Mimi nyanya Keshu, kama si mimi, huyu Mariamu Mwalimu huyu hapa ndo mama Keshu huyu. Huyu ndo mama Keshu nilomzaa mimi Mwanaisha Hamisi, huyu mama Keshu. Yeye amesema kuwa Bijuma Hamisi ibilisi. Sasa mimi ni ibilisi na huyu nilomzaa Mariamu Mwalimu ni ibilisi, na huyu Mariamu Mwalimu akamzaa Shuu, Shuu ni ibilisi, na Shuu naye ni ibilisi, akaolewa na mwanamume naye, maana huyo mwanamume namsikikia ameoa ibilisi. Yesu ati nanita mimi ibilisi, amfanya harusi yake, alhamdulillah. Mimi namwombea Mungu adumu kwenye ndoa yake, lakini hili jina la ibilisi, mimi ndo ibilisi Mwanaisha Hamisi nilomzaa Mariamu Mwalimu ibilisi, na huyu ibilisi Mariamu Mwalimu ndo alomzaa Shuu ibilisi. Sasa ibilisi kwa ibilisi, sisi si maibilisi, lakini akae kijua hapa ni Mshomoroni, mimi nyanyake wa Mshomoroni. Adumu kwenye ndoa yake salama salimi, namwombea Mungu tena, namwombea Mungu sana. Kama nyinyi ma TikTok mwita nyanya zenu ibilisi, huyu Shuu ashaanza kunita mimi ibilisi. Maana huyu mamake Mariam Mwalimu, mamake marehemu, anifanya nifufue makaburi kwa sababu mimi ni ibilisi, ametuita ibilisi. Sasa huyu ibilisi akamza ibilisi. Ni hayo.
Sisi tunaokuangalia huku TikTok hatutakufungia riski hata siku moja. Sisi tunakuona huku tutakuonea wivu tu na kijicho hasad tu. Lakini familia yako nyanya yako alosema, na nina uhakika mimi nachorejelea kuwa nina uhakika nyanya yako hana TikTok. Amefanya kupelekewa na makazini zako ama labda mtoto wa shangazi na mjomba, umerekodiwa huko, umejisahau, umekwenda kunywa zako juisi zako za sharubati, mmeenda zenu huko ma 5 star hotel, mmekunywa, mmeongea, mmeropokwa, mmerekodiwa, imepelekwa kwa bibi. Ndio mjue wanaofuatilizia familia zenu wamejaa huko. Familia zako ambao labda ona hawa wasidi ambao unaongelea yeye ambao labda ibilisi sijui nini, basi ujue ibilisi yuko kazini. Kwa hiyo ukiongea ongea kwa kituo. Nafanya maisha very simple and clear. Ukija TikTok kama umuongelee mume wako, hujiongelee wewe mwenyewe na biashara zako, nyamaza. Mtu oh, nyanya yako tulimuona kule yauza mabuyu, mwache auze mabuyu, maisha yake hayakuhusu. Oh, nani na wewe wajiringa kwa sababu kwani usijui kuna nini na wewe mwambie hao ni maisha yake. Wewe kupita kule kwa nyanya yako sijakuwa na miaka miwili sasa, lakini huku TikTok wareresha, muache. Family Matters hailetwi TikTok. Family Matters haileti TikTok. Ashu utaharibika na utaanguka vibaya. Utaanguka na utaharibikiwa. Huko unakoelekea kwa kile utakachoambiwa, kwa sababu labda una mdomo na wasikiza na ukiingia live hujaza watu tele, hatukuonei hivi nini hiyo hivi. Kwanza mimi nasikia vibaya, kwa nini Amal Sonko ameenda kukaa kwenye TikTok, yeye mtu mzima yeye tangu karne hizo, tutaanza kutukana kama Digida sasa hivi sasa. Audhu billahi min dhalik. Sasa tutaanza kutukana kama nini mama mtu mzima watu ankwenda chini kule. Kisa maana nini? Kubeba ya watu na yako mwenyewe hayakuendei sawa, waenda kubeba ya watu wakati yako mwenyewe hajakunyokea. Marehemu ankwenda zake, tushasema tumemaliza ile janga moja, Mwenyezi Mungu, oh, tutafanya toba sasa. Sasa wajijengea wewe chuki na watoto wadogo. Kwa sababu wewe sasa ni mtu mzima, wewe utafanya TikTok na nani za kushikana shikana mabega? Wewe una mume wako huko, mwenyewe aende kazini arudi umpikie maamri manini. Nani Ashu mwenyewe ni bado ni mdogo. Akiamua leo ashikashikana mabega na mume wake atafanya. Akiamua leo ankwenda kwa wenzake mayute waende wakafanya atafanya. Wewe utafanya nini? Nikuulize nini nani wewe Amal utafanya nini? Hivi Ashu marika ya mtoto wako, mtoto wako utamfanyia hivyo? Ati Amal ansema msamaha utiwe mkunduni. Wewe ulioandika naye pia ni mzima. Nani huyu Doza? Panda hapa juu. Aloandika. Aloandika hapa ni Doza ama nani? Doza ama nani? Hii young couple ni nani huyu? Kwa sababu mimi nakasirika nasikia kuchemka. Who is this? Mimi nachemka. Mwenyewe akaunti ya pande. Nani mwenyewe akaunti ya pande?
Usinipandishe kiwazimu mimi. Mwenye kuandika hivyo ni nani? We young couple. Uko wapi na kutafutia tuma guest? Doza na Ashu. Tuma guest. Nataki uongele familia yako hapa.
Mambo.
Kwanza usipande.
Poa.
Usipande mbasi.
Poa.
Nyinyi mnaotuma guest, nyinyi familia yake na Ashu jamani.
Na tumecall page.
Sitaki umbea wenu.
Alafu amechukua.
Nende kwenye akaunti ya Ashu. Alosema ni bigi bigi kuwa msamaha au tie mkunduni. Huo bigi bigi jamani, we bigi bigi. Mbona wakini mwanchokesha lakini, mbona mwanchokesha?
Eti amefanya? Eh.
Msimamo tusimamie pale pale. Ashu na Doza kama hiyo ni akaunti yenu.
Alafu
Kama huwa mwasikia mkaambilika jamani. Chimami hiyo ni family kaa kando. Umeona mimi nimekaa katikati.
mwambie umecall
Umesikia kwa mimi nimesema ni shangazi yake na Ashu. Umenisikia mimi nimesema mama yake mdogo na Ashu. Umenisikia mahali nimesema mimi kwa kaka mimi dada yake na Doza. Umenisikia kwa mimi jirani yake na Doza mimi. Umenisikia kuna mahali nimesema?
Taje?
Kuna mahali nimejibandikiza ukaka na Doza mimi. Kuna mahali nimesema kwa mimi Ashu mimi nimembeba alipokuwa mdogo. Kuna mahali. Mpumbavu mmoja.
Ilikuwa poa.
Mwapenda kushabikia mambo, alafu baadaye mwisho wa siku mseme watu wagombana huku TikTok, baadaye watu wankufa ndo tuanze kujiliza unafiki, tuambie sisi tupenda kuishi na ubaya. Sio ubaya, kwa sababu nyinyi TikTok ndio wapenda kushabikia mambo. Saa hiyo video yao mtoto aliyoposti nyanya yake iko na 10K kwa sababu watu washajua mambo yashavaluka huko. Na wanaomuongelea vibaya Ashu na kumtakia mabaya ndo wameenda wamelike huko kumngojea Ashu aongee mambo ya valuke, yasemekane ya majirani, yasemekane ya baba yake, kumbe baba yake alivyoachana na mama yake ndo sijui ndo kilifanyika nini, maana hicho ndo kitakachotokea. Nini na wewe?
Natengeneza makucha.
Nini? Nyanya alomrekodi nani? Hataki kujua alomrekodi nani zuu. Tatizo nyinyi hamtaki kujua nini chanzo. Hamtaki kusuluhisha, nyinyi mnataka mjue umbea na kina. Mnataka kumjua ule nyanya mpaka imefikia kuambiwa hivyo nini? Nyinyi mnataka kujua chanzo nini? Sitaki kujua chanzo. Ashu kama wewe nyanyako jamani, na wamjua nyanyako kweli, umethibitisha kuwa nyanyako mzaa mama, basi angalia mambo odoza. Atie mafuta pikipiki. Aende kwa nyanyako. Ukampigie magoti umsamehe. Umwambie muomba msamaha. Mimi yeye niliponyoka tu, mimi ni mtoto jamani, na kukosea kuko. Maana wewe nyako miaka aloishi pia yeye sio vote alivyofanya vyote mfaninio. Kujishusha jambo la muhimu, enda akajishusha, enda kaombe msamaha tu basi. Hilo ndio tunalotaka sisi. Hataki kujua nyako kumbe maskini na mamako alivyofariki. Mara mtaleta mengine, mimi ninavyoogopa jamani, naona mtaleta mambo mengine ambayo mwisho wa siku Ashu na Doza. Watu walikuwa hawakujui, wakuona wewe waposti tu. Hawajui wewe na nyako kumbe maskini mna tofauti zenu. Hawajui mamako Chimami waambiwa hata Doza kamkosea nyanyake. We Nashi. Wewe mamako uko naye sawa? Mbona lakini mawafuatilizi watu wa watu jamani, watu wamekuwa jamani, wamewakosea nini hawa? Watu wamewakosea nini jamani? Mbona lakini mwataka muatie viheo watu ndio waziwashinde? Hao tu wamewakosea nini jamani, ndoa yao changa hata jamii hata magugu. Jamani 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 jamani. Wivu na husda za watu wa roho nyote wa Mombasa jamani. Kama ndoa zimewashinda muacheni. Yalosemwa yametosha. Sasa mwambie Ashu umekosea. Ashu kama nyumba nataka nipande hapa nimchambe Ashu. Ashu njoo hapa. Ashu umekosea. Mtoto mdogo wewe umekosea. Kama mnataka nimsikie kwa anamchamba sasa. Maana nyinyi mnapenda na kukula na kusundugwa ndio muone ni sawa. Ashu umekosea. Ashu umekosea. Na labda wewe kwenye harusi yako Upande wa bibi haukwenda kumwambia chochote, ama labda mama babako alivyokuchukua ridhaa ya wewe kuolewa ameichukua yeye, hatuwezi kujua, labda ndio maana mwaona mambo yamekuwa mengi. Kwa sababu kama kungekuwa yeye mwenyewe amesema kauli yake kabisa kuwa umeolewa, alhamdulillah, umepata stara yako, yuakuombea stara kwenye ndoa yako. Bibi hana baya na wewe. Wewe ni mjukuu wake kabisa ambaye wajivunia mama yako aliyemzaa yeye amekuacha wewe kopi ya Shuu. Hili nalo pia ni liwingu la kunyesha alafu kutakauka jua likitoka. Toka kesho ikiwezekana, mambo kabla hayajakuwa mengi. Hataki kuoneshwa video, hataki kuoneshwa lolote. Nenda kamuombe nyanyako msamaha, halas. Kwa sababu kama hasad zimetoka ndani ya nyumba, huku nje ni rahisi kupenya. Kwa sababu kama kwenu kabisa mwapigwa vita, basi ujue huku nje, maana wewe ukipigwa vita huku kwenu unafaa ukipigwa vita huku nje unafaa uende ukalie kwenu. Kama kwenu wapigwa magoto, utaenda kulia kwa nani jamani? Arabi toba jamani, maisha mafupi jamani, watu waishi mara moja wakafa mara moja. Mbona mpenda watu? Woi. Amali ameapiza tumbo la Ashuu ashike mimba lakini asizae mpaka Amali. Huo naye wale kumana zake huo nani Amali wa kumwapiza Shuu. Yeye tumbo lake lenyewe linza mara ngapi ambapo hakuna alomlinia alomshikia kiuno. Ana watoto wake hapo wa kike, hajui kama watoto wake wana vizazi au shaolewa watoto wake. Kuwapizana tu kujibandikiza familia kwenye nyumba za watu ambazo hata hazikuhusu. Ana tumbo gani la kumwapiza mtu? Yeye tumbo lake lenyewe limpwelea hata lana haishiki kwenye kiuno. Tumbo lake lenyewe lavalishika shanga. Aache ushenzi hapo alipokaa kwenye TV, kwenye ukuta wake. Ilo tumbo lake lavalishika shanga hilo. Aache kujitoa kujifanya kambi akimbia potrizi dawa zimemshinda. Jamani. Ati asizae maana yeye hiyo ndoa ulikuvugisha wewe. Sasa ndipo mtoto asije sasa. Ushashindwa kwa ndoa kuroga ndipo uende kwa wazazi sasa asizae sasa. Maana wewe ndio una umewadoza. Wewe ndio unayemlisha njugu karanga na nazi. Vile sijamfollow, ngoja nifuate na hii account nyingine. Nimsikize anavyosema. Sio vizuri jamani, watu wazima ndio mnakandamiza watoto. Nani wewe? Unajua mimi kitu kinachonishangaza ni Amali Sonko, wewe una miaka mingapi? Ukae uongelee watoto wadogo wadogo. Hata wanajuza hata hawajajua kunywa na mavuzi. Waombee heri. Sio vizuri kila siku kukandamiza watoto wa watu. Kila siku wafurahikie wa kwako lakini wa wenzako waone vibaya, sio sawa. Na angalia moderator cha kunipinia pinia hizi message. Usinipinie pinie mimi. Sasa kupiniwa piniwa hizo comment zao mimi. Usinipinie pinie mimi hizo message zao mimi. Kama wanajua sana kucomment waende wakafungua live zao wa comment huko.
Kunkucha. Jamani, Chi pumzika pema kwa amani, maanake umeniatia mikoba na lazima nitekeleze mikoba yako Chi, maanake wewe ulikuwa hugandishi. Chi utanisa Chi, bado naendeleza, pumzika pema kwa amani. Ehe. Nimeona video hapa ya nyanya yake Ashuu. Kasema Ashuu kamuita ibilisi. Familia ya mama yake ibilisi. Mimi sina mengi ya kusema. Hiyo video ya trend sana. Sitaki kumkosoa nyanya, sitaki kumkosoa Ashuu. Maanake nyanya kafanya kuambiwa kwamba Ashuu amemwita ibilisi, amewaita ibilisi. Sijui kama mwanielewa. Ehe. Neno la kuambiwa ntamu kuliko la kusikia. Na kama atakuwa amelisikia, basi amsamehe sana yule mjukuu wake. Hakuna laana mbaya kama ya nyanya. Kwanza nyanya ana laana mbaya sana. Na sio lazima kwambie ninkulaani. Ashuu, nakwambia mimi ambapo najiita mama wa TikTok. Mimi ni mama wa watu wa TikTok. Jikusanye. Jikusanye. Nakupa usia mwanangu, usidanganywe na watu wa nje. Yule anamzaa mama yako. Sijui kama tumefahamikiana. Nenda kamtake radhi. Ashuu weza pata shida Ukasema ni hasadi imekuingilia, ukasema unrogwa, ukasema labda ni maex wa mabayo madozo wa kwenda kwa waganga, ukasema labda ex zako wanakuendea kwa waganga. Ni huo mdomo ambao mama nyanya yako ameutoa. Hiyo si sifa nzuri. Hiyo ni hasadi tayari imekuingia ndugu yangu, mwanangu. Mimi nitakwambia, hao ulionao hawatakwambia, watakwambia kwende, kwani yeye ndio Mungu, kwani yeye ndio nani? Watakwambia hao wakati wao wana uhusiano mzuri na nyanya zao. Hao ambao umeketi nao hapo wana uhusiano, hata babako ana uhusiano mzuri na familia yake ya mama yake. Hata marafiki zako wana uhusiano mzuri na nyanya yao, lakini hawatakuja kukwambia. Watakwambia aseme basi. Na wakati mtu akikwambia hivyo, yeye nyanya yake kasubuhi, nya salamu alaykum, nya nkuletee nya, bebe, huna mtu wa kumwita nyanya. Nenda ka apologize. Apologize to your mother, to your grandmother. Usikuje kuabudu watu wa TikTok hapa ukasahau familia yako. Mimi nakwambia, aya, jikunguae unisute, ama rafiki yako ajikunguae anisute. Haki ya Mungu naanguka naye. Wallahi tu mwana wapia. Mtu ajikunguae, haki ya Mungu naanguka naye. Na huo alama yangu ya kisu naanguka naye. Mpeni mwenzenu mawaidha ya kutosha. Hata kitchen party, kama mlikuwa kitchen party, hiyo si maadili ya kitchen party. Mmekuwa kitchen party ndio maadili ya kuambia kwamba wewe ukiitwa na familia ya mume wako sema naam, ukiambia familia ya mama yako sema sitaki. Hiyo ndio kitchen party yenye mlimuitia. Hiyo ndio kitchen party yenye mlimpangia Ashuu. Nisema mwenye ajisikia nkamilika yenye matiti mawili ya njatuzo aje anitie kidole cha utosi, naanguka naye. Na sio tafadhali, mwambieni mwenzenu. Nyinyi mwacheka sawa sana wazazi wenu. Familia yenu mwacheka na nyanya yenu. Mwenzenu mwataka afungue kifundo. Nishasema, nishalibwaga. Ha mwenye nalo haja niambie kudadeki na nishasema kwa
Pesa umletea Bijakopa ama
Amuulize huyo Ibilisa, amuulize huyo Chinare mimi nani?
Bijakopa ama
Angalia, amuulize huyo Chinare mimi nani? Mimi siongei, mimi nacheka tu.
Naye Bigi naye wanisinya kujipatia vyeo ambavyo mwenyewe Firauni upewi wewe.
Mimi nacheka tu, mimi siongei kitu.
Bigi hata
Ninakusia tena satani kamuulize Mwatime, mamako mimi nani? Ujibiwe.
Bigi hata kama wewe ni mjomba wake.
Wala mimi sijiingiza tunajiingiza ndani. Nenda kaongee. What the fuck?
Bigi,
Mimi nakuangalia tu unavyotukana.
Bigi wewe mwelewa Chimami, hata kama wewe ni mjomba wake, shangazi yake, tunataka msamaha.
Mimi nakuangalia tu unavyotukana. Kamuulize Mwatime mamako, akwambia mimi nani?
Sawa, wewe ni mjomba.
Sawa, watukana tu hapo.
Lakini
Mpaka na kucheka na kubata taira.
hatukuja hapa jamani kujua shangazi yake ni nani, tukuja hapa kuombea watu msamaha, na hivyo ndo Chimami yuasema.
Sitaki msamaha. Chinare yule rafiki yako, nenda kamwambie. Hatutaki msamaha, kila mtu angalie maisha yake. Yeye asitutaje na sisi hatumtaje, hataki msamaha wake. Yeye angalie maisha yake.
Sema tu kweli.
Kila mtu na maisha yake.
Ashua ameingiliwa mara. Semeni tu kweli. Mtetea kando. Ashu mara ngapi hapo yatukana na mbona hapo yamtetea?
Wewe ndo amtetea.
Ashu mimi nimemwambia kama mtoto wangu. Ashu mimi si mtoto wa kubandika. Akiacha na mamake miaka 4 I was there with safe. Ndio nimemwambia arudi nyumbani aulize mimi ni nani wake. Mimi nikimuita mtoto wangu nikimuita Doza son in law hajui ni kwa sababu gani. Na hayo mambo mimi sijaribu kuyasema, amenialika harusi yake. Hajaini nyima harusi tangu yaanza mpaka amemaliza. Na hakuna vita pake hapa nishe kuacha atiwe kidole cha utosi Ashu hata siku moja. Na amekosea familia mara nyingi, sijaileta hapa TikTok. Hata hii harusi kumekuwa na fujo kubwa, nyinyi hamjui, nyinyi mlikwenda kucheza tu, lakini hamjui aliyopitika nyuma. Nafikiri hata niuliza kwa nini hujaenda harusini, nikamwambia mimi kwenda naumwa, siwezi. Sawa eh? Lakini sikuwa na mwingi wa kuongea kile hapo kinachoendelea. Nafikiri hata mlikwenda mlijua holi ni ile kule, mkabadilisha mkaenda holi nyingine. Hamkutaka kujua nini inaendelea, hatukuja kuyasema hapa. Chenye kimeniudhi mimi hata nimempigia mama mkubwa simu nikamwambia, mama mama nikamwambia ma, ile Video imute, muulizeni. Nimemwambia ile video mwambie mwenye leo ndo naona leo ndo mimi nimemvua nguo Ashu.
Mzima amevuliwa nguo, yule mzima amevuliwa nguo. Mvishe leso muondoe njiani ache kuonekana uchi.
Mimi ndo nimemvua nguo Ashu. Leo ndo nimemvua nguo Ashu, na akiendelea nitamvua mpaka chupi. Wallahi na hapa.
Mpunguzi. Nilinyamaza kimya. Ashu kwenye live akasema hatujui. Hii juzi Mungu mdogo leo akiamka kwenye hiyo live asema ni ibilisi. Sasa mimi nikamtumia Ashu voice nikamwambia sikujui tena, nikaanza na tafadhali tafadhali tafadhali. Ashu nakwambia kama ulivyosema Makande hukujui, hunijui, mimi pia sikujui, sikujui mimi. Kwa hiyo angalia maisha yako, mimi naangalia maisha yangu. Mimi ushanisikia nikisema mahali, mimi ushanisikia mimi nikicomment mahali, mimi ushanisikia nikikusema kitu vibaya, mimi ninanyamaza kimya. Kama ulivyoni block huko TikTok, mimi sija kufollow TikTok, lakini nilivyoona hii video ya nyanya ninaona uniblock, na huku pia WhatsApp ni block. Ukimaliza kusikiza hii voice ni block, kwa sababu muhusika dadangu ashakwenda mbele za haki. Kwa hiyo mimi wewe pia haunihusu. Kwenye grupu ya familia nikawaambia tena mtoweni, baada nikahakikisha zile voice kuwa tunaweka sepetuko kuwa Tuntwana Madera amezisikia, nikaenda nikaangalia viewers family, nani nani amview, nani asikiza, nani asikiza, nani ameona, nikaona ameona, nikamwambia mangu mdogo mtoweni. Bradhangu akakataa, Salimu mkubwa wangu Salimu akasema hapana, msiangalie mbele, angalieni na nyuma. Yule mtoto yuwapelekeshwa. Nikamwambia hata kama yuwapelekeshwa Salim, yeye yuwawajua mashangazi zake wale wako Ulaya, biasha yuko hapa, wao wakana biasha, yeye longo wa kusikiza biasha, lakini haina neno. Yeye ni damu yetu vile vile, lakini hatumtaki kwenye grupu, tukamtoa kwenye grupu yetu ya familia. Ushaona, akaeka status TikTok yake, nika screenshotiwa nkaletewa, yajo yanapendeza, yanafurahisha, ili ona si tutaibika. Nikanseli kitambo, hasara nimekwenda, manake hall ni nusu by nusu, hata laki yangu sijaregeshewa. Manake aliniambia atakata laki ya kwenda hasara kuchukua oda, laki atanirejeshea. Nikamwambia sawa, ile pesa alijakopa Muniri nikamrejeshea, ile pesa ya family tulochanga tukafanya pilau yetu hapa, tukatilia dua lotangulia mbele za haki, tukakesha na sepetuko yetu. Sasa hapo Chimami, nitakao niambie nani mbaya. Akija hapa aja na maneno ya shangazi yake, mchawi, mwanga, nini nini, babake huku yuaje akisema kuwa amwanyang'anya nyinyi kina Muhammad na Sefu, na yeye pia ule ninio aitwaje baby boy alozaa naye pia nkuja nyang'anywa watoto. Mimi nikamwambia karne ni hii, malipo ni hapa hapa, Mungu yuko busy, atakwenda kufanyia hisabu. Sasa niambie hapa mbaya nani? Maanake mimi leo ninamwambia ni block na akani block. Na baada ya yote haya nayasikiza, mimi naingia hapa nasikiza na nyamaza. Maanake nilikuwa ninalala namsikia Muniri fujo. Nikashtuka nikaona hivi kwa teto au kama kwa piganwa. Nikienuka live angoja na mimi niinuke. Niingie live. Juzi nikarejeshwa pesa yangu ambayo nilikuwa ninasema pale holini tulikuwa tukishafanya tutafanya na chakula. Nikasema hii pesa yangu ambayo nilikuwa ninasema nitafanya chakula, kwa nini nitumie Samsung? Si afadhali mwenyewe nikanunua iPhone 16 nijifurahishe roho yangu kuliko amfanyia mtu ambaye hajui thamani, hajui insani, hajui nini. Mbele mbele. Hapo ndipo palipofikia. Sasa wewe unamtetea. Maanake mimi hata mamangu mdogo ninamwambia mimi sipendi kufeki, naambia mamangu mdogo ukimwamua kumsamehe mjukuu wako ni wewe mwenyewe, lakini mimi simtaki, simjui, nataka kukaa maisha yangu na amani.
Hatutaki kumwona.
Nataka maisha yangu na amani kama vile mwenyewe alivyosema kwenye life yake, hakujui Makande wala hatujui, na mimi pia simjui wala simtaki.
Haya, Tuma, nikuulize, kwa sababu wewe ulikuwa tayari ushasema, ushakata kauli, hata kuwa hutaki kumjua, endelee na maisha yake na yeye aendelee na maisha yake. Basi nikuulize swali tu Tuma, huu ugomvi wote mpaka kumekuwa na tofauti kati yenu nyie na kina Ashu upande wake kule, ni kabla ya harusi ama ni baada ya harusi?
Niulize dadangu.
Maneno yako kabla ya harusi, ugomvi unaanza kabla ya harusi, mpaka akasema hatokuja ingia Emirates, wakatafuta holi nyingine.
Ndo yani sitaki mali mambo ya holi ni kuhusu harusi. Yaani hapo nyuma kulikuwa na utesi wa familia ama ni baada ya kuwa
Utesi wa familia ulikuwa uko baada ya yule dadangu kabla hajafa, yeye na ule wifi yake Biasha walikuwa hawako kwenye Good terms, ushaona?
good times.
Mpaka dadangu alivyokufa, mpaka alipofikia sisi kuchukua watoto, mpaka alipokuja kunyang'anya watoto, alikuwa hatuelewani nao, lakini babake Ashu alikuwa hatoki kwa mother-in-law wake, yuaja yuwachonga hapo mpaka mausiku usiku yuenda zake, alikuwa yuko hapo. Tuko na babake Ashu vizuri sana, hatujakosana.
Tuma subiri, maana huwezi kumsifia baba, ndo ambao ukipenda ua, ukipenda boga kupenda na ua lake. Maana huwezi kumsifia baba alafu mtoto wake ndipo mwamtenga. Maana mkimtenga mtoto kama mwamwachia ulimwengu.
Sasa ndo nakuelezea, sisi hatujamtenga.
Maana umeongea tumenyamaza. Ndio nakwambia subiri, subiri tu mama, mimi nimekusikia, maana ulioyaongea yote point ni hii moja, ni kuwa Ashu amewakosea heshima. Kuwa Ashu wachukua maamuzi wakati nyinyi ni wakubwa zake, hataki kuwasikiza, si ndio? Hiyo ndio point, maana utaongea alienda Emirates, hakwenda, sisi tulifanya hivi kwenye grupu tukamtoa, ni kwa sababu umemtoa kwa sababu aliwakosea. Na hapo hamukuweza kukaa mkarudi nyuma, kwa sababu wakati ndipo shughuli ishafanyika ifanyike, hakuna muda wa kukaa kupanga mambo mengine zaidi ya hapo. Ni lazima watafute alternative nyingine ndio waweze harusi itimie, ndio tujue harusi imetimia, ugomvi bado uko pale pale.
Alhamdulillah.
Harusi imetimia, ugomvi wenu bado uko pale pale, lakini ugomvi ni kwa sababu ya hii harusi ambayo tayari imeshatimia. Lakini hapo nyuma
Constable Kenya